Wewe unafikiri unavyotutesa tutakuvumilia? Sasa sikia, hili halijaisha, yaani mpaka majogoo.
Kuna sauti ndani ya moyo.
Maya, ni muda mrefu umepita, sijaweza kuwaona pale nyumbani, sio wewe wala wifi yako. Vipi, mnaenda wapi? Na mbona wifi yako hayupo? Umemwacha wapi?
Kiukweli sifahamu, kwa sababu mara ya mwisho nilitoka peke yangu nyumbani na nilimwacha. Hivyo sijui kama alitoka au vipi.
Kiukweli sina taarifa yoyote yule kama ametoka au vipi, lakini nimejaribu kuita pale sijaona mtu. Kwa hiyo nikahisi tu labda mmetoka wote wawili mmeelekea dukani. Lakini okay, poa. Mimi sasa nilikuwa natoka nenda kwenye harakati zangu. Na kama utaenda nyumbani utamkuta, basi mwambie kwamba nimetoka. Ila baadaye nahisi nitarudi.
Sawa, lakini kaka, hivi kwa nini unaendelea kumng'ang'ania yule mwanamke? Na unajua kabisa yule ni mke wa mtu, tena mke wa rafiki yako yule Masai. Inakuwaje unaendelea kumfuga pale nyumbani? Na isitoshe, ana muda mrefu sana pale nyumbani na amekuwa mzigo kwangu. Yaani kila kitu mimi ndo nafanya, yaani anisaidia hata kitu. Mimi nimeshamchoka bwana.
Maya, siku zote wanasemaga mapenzi ni upofu. Sio, unanielewa eh? Na mimi kakako ndo tayari nishapofuka macho. Kwa hiyo sioni wala sisikii kwake. Na ni mwanamke ambaye kisema kweli nampenda. Unajua kwa muda mfupi sana nimejuana naye, tumefanya vitu vingi mimi na yeye. Japokuwa alikuwa chini ya mume wake. Kwa hiyo moyo ndo kila kitu. Na ndo maana yeye mwenyewe akaona kabisa mimi ndo mwanaume sahihi wa maisha yake. Kwa hiyo kama mimi kakako nampenda, kwa nini wewe usimpende? Achana na mawazo yako potofu. Sio, umeelewa? Cha msingi tuishi vizuri. Familia ishaongezeka, tuko watatu sasa. Kwa hiyo hata mimi nikitoka, mnabaki nyinyi wawili mnapeana support. Kuliko mara ya kwanza nilikuwa mimi nikitoka nabaki peke yako. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Nakwambia leo nitakukomesha. Yaani wewe kuna nikojolea kwenye magodoro yangu. Ina maana mtu mzima kama hii miguu yako haiwezi kufanya kazi vizuri. Sasa nisikilize kwa makini. Kuanzia leo utakuwa unalala hapa nje. Sitaki kukuona tena kwenye vitanda vyangu. Mimi natembea huko nanuka mikojo kwa sababu yako. Nikae mimi nafua nguo kila siku utafikiri na mtoto mdogo humu ndani. Yaani mwaka huu mpaka nikukomeshe. Shenzi wewe.
Ndani ya moyo inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu.
Kweli kakangu umepofuka. Kwa kabisa umezama kwenye penzi na yule mwanamke. Yaani shombo la yule Masai unakuja kulivaa wewe. Sasa nisikilize. Chagua hili moja kati ya haya mawili. Niondoke mimi pale nyumbani yule mwanamke wako abaki, au mimi nibaki yule mwanamke wako aondoke. La sivyo sina mjadala na wewe.
Unajua nashindwa kukuelewa. Hivi sababu ni wifi yako au kuna sababu nyingine? Maana tangu amefika naona umebadilika kiasi cha kwamba naona hadi kitabia sasa unaendelea kunidharau hata mimi. Inawezekana vipi eti kwamba wewe uondoke yeye abaki, au kwamba wewe ubaki yeye aondoke? Kwa nini? Jaribu kuwa na utu, sio? Umeelewa? Tambua wazazi wetu sisi wametulea katika mazingira gani? Heshima, nidhamu, kuishi na watu vizuri. Yule ni mwanadamu. Tambua yule ni mwanamke mwenzio. Huwezi kujua wewe kesho yako itakuwaje. Huenda mimi sipo, labda nina maradhi, nimefariki, jambo lolote likakutokea. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine hem, jaribu kuvifikiria kabla hujavitenda. Si umeelewa? Wewe una thamani kubwa kwangu na yeye pia ana thamani kubwa kwangu. Kwa hiyo nyinyi wote kwangu mimi mna thamani kubwa, siwezi kumwacha hata mmoja. Si umeelewa? Kwa kuhusu hiyo imani yako potofu, naomba uondoe kuanzia sasa hivi. Baadaye.
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya.
Ndugu yangu Masai, yaani imekuwa ni afadhali sana tulipokutana hapa. Manake mguu unavyouona hapa, nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Mimi nina matatizo kidogo. Lakini japo hayo matatizo sio kwa upande wangu. Lakini nadhani unamfahamu shemeji yako, si ndio? Ya, Shemeji yako ana matatizo. Alinieleza kwamba pale nyumbani kwao wanapitia nyakati ngumu sana kulingana na dada wao amekuwa akiwanyanyasa sana. Kwa hiyo aliniomba nimsaidie. Sasa nimekuja hapa kwako kwa lengo moja tu, sababu si unajua nyinyi Wamasai huwa mnafahamu dawa nyingi sana za miti shamba. Kwa hiyo kama ilikuwa inawezekana, kama kuna dawa ambayo unafahamu au kuna mtu ambaye unamfahamu uweze kunisaidia tuweze kumpeleka yule pale dogo. Anazungumzia yule mlemavu. Ili mradi aweze kupata tiba akae sawa.
She. Najua rafiki yangu nakuja kuomba maiti damu. Hapa nilipo nina matatizo kede wa kede, alafu naona kuja kuongezea ile ingine. Mimi mwenyewe hapa shemeji yako anatoroka nyumbani. Sijui nafanya kitu gani. Na tatizo ni hii kitu hapa haifanye kazi, na wakati wa kufanya mambo yetu ile kitu haipandi kitu. Hapa penyewe hii mguu inakuja kwako. Najua nakuja kusaidia na wewe unaleta matatizo tena kwangu nikusaidie.
Sasa hapo mbona vyuma vimeumana? Kwa ina maana ni mimi nilikuwa nakuja kwako na matatizo na unakuja kwangu na matatizo. Du, sasa hapa nani atamsaidia mwenzie?
Cha msingi kilichobaki hapo tukatafute mtaalamu tu anajua na matatizo tunajenga vipi.
Ya, ni sahihi unachokisema. Hapa kwa kweli sote tuna matatizo. Inabidi sasa tuunganishe majeshi. Tuunganishe majeshi tuweze kutafuta utatuzi wa changamoto zetu. Nadhani kama ulivyosema, twende tukatafute mtaalamu ili mradi aweze kutusaidia. Si unajua tena yule pale ni mama mtu, alafu familia yake ni ya kwangu pia. Kwa hiyo mimi nisingependa kuona familia yake inateseka afu mimi nimetulia tu. Nataka nimpambanie.
Hilo ndilo lilobaki rafiki yangu. Najua hata mimi mama Yoyo wakati anaondoka moyo wangu iliuma sana. Kwa sababu mule ndani kila siku ni furaha, lakini sasa hivi naangalia video naona kama sioni kitu. Kuangalia picha naona mama Yoyo. Kila nikigeuka naona mama Yoyo. Kitanda ilaliki, mule ndani hapakaliki. Kila siku ni kukaa nje na sumusia yeye.
Kuna sauti ndani ya moyo.
Ah, rafiki yangu naye Masai wa mchongo kweli yani. Yaani hata nikikutizama mavazi yako tofauti kabisa na Wamasai wengine. Sasa imekuwaje? Umezaliwa mjini nini?
Rafiki yangu nasa kunisema tena hapa nakuja na matatizo nasema.
Hamna bwana, mimi nilikuwa nakutania tu. Lakini kama ulivyosema basi tufanye mpango tumtafute huyo mganga then tuenzetu mwanangu.
Hilo limekwisha. Hapa ni kupita vijiji baina ya kijiji tunatafuta mtaalamu. Unajua sasa hivi kuna waganga na wenyewe matapeli. Nasema anasaidia, anapata dawa, anakuja maloloso ndani. Kama alonikuta. Unajua ile rafiki yangu moja inaitwa Alafani. Ananisaidia dawa ya kufanya ile kitu, lakini nikifika kwenye tendo yenyewe nasinya. Naona hakuna kitu.
Ya, ni kweli. Na unajua wataalamu hawa sio hapa mjini. Mjini hakuna wataalamu, matapeli tu hapa. Kwa hiyo cha msingi tuenzetu hata huko tukienda Morogoro huko milimani kule kuta mganga anakaa milimani huko, tukiondoka zetu Kigoma huko Mwanza, Mtwara huko ndo fresh. Tukifika kule kuna wataalamu wa kutosha sana. Lakini hapa Dar es Salaam baba, utaishia kupigwa kama hivyo unavyosema, sijui Ulavani anakupa dawa afu dakika ya mwisho mambo yanabaki vile vile tu, hamna kitu. Utachekwa ndugu yangu.
Hilo limekwisha. Cha msingi hapa ni kupanga tu ni siku gani anatoroka naondoka inaenda kijijini tafuta mganga atusaidie kasi zetu.
Basi sawa ndugu yangu.
Unajua nini rafiki yangu? Hapa nilipo kitu yangu imeenda kombo. Kama na shilingi 1000 hapa nasaidia inakuwa Mungu anabariki sana wewe.
Hapa nilipo. Bacha upuuzi wewe. Mimi sina hata shilingi 100 hapo unavyoniona. Mimi mwenyewe hapa nilipo sielewi kabisa. Wewe hapa cha msingi si tuondoke zetu. Tukienda huko mbele tukibaruza fresh tukipata hela unyama. Sawa.
Basi hakuna shida tuondoke.
Malaika, nafahamu kwamba unapitia wakati mgumu sana kwa sasa, na nimeumia sana baada ya kuniambia historia ambayo umenipa hapa. Kweli alichokifanya mdogo wangu sio kitu kizuri, lakini tambua mimi ndo mtoto wa kiume. Na mimi ndo mwenye maamuzi. Hivyo basi, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Naomba uniachie mimi. Si unajua jinsi gani ambavyo nakupenda.
Unajua Lavani, mdogo wako mimi hanipendi kabisa. Yaani huo ndio ukweli ninaokuambia. Haiwezekani nije pale. Yaani muda huo huo tu anaanza kunifukuza. Anasema mimi sifanyi kazi. Kwa muda mchache tu nilokuja. Hivi kweli? Ina maana hata wakijaga wageni wengine nyumbani huwa anawafanyia hivyo au ni mimi tu?
Hapana. Unajua yule amezoea sana maisha ya kudeka. Na kama unavyofahamu tuko mimi na yeye. Kwa hiyo mimi ndo baba, mimi ndo mama.
Kwa mara nyingi sana anapenda sana kubembea. Unajua sio kama unavyomuona vile basi ameshakuwa mtu mzima. Yaani yule mwenzako ni mwili tu, lakini akili bado ni mtoto. Kwa hivyo naomba tu mzoee. Ndio ifi yako, utafanyaje sasa? Lakini pia kuna taarifa ambazo nimezipata mtaani. Kidogo zinanipa sana mashaka. Lakini mbali pia na kuzipata mtaani, nishai kukutana naye mimi mwenyewe. Namzungumzia Bwana Maji Mengi, yule Masai. Anasema kwamba kama atagundua mke wake kuna mtu anaishi naye, basi atamfanya kitu kibaya. Na mimi binafsi inanipa mashaka sana. Kwa sababu nafikiria, mfano je, akagundua mimi niko na wewe, na kama unavyofahamu mimi na yeye ni marafiki, mwisho siku akatoa roho yangu. Kipenzi changu na kuachana nani?
Unachongea ni kweli. Maana mimi mwenyewe ashawahi kuniambiaga hivyo. Lakini Lavani vile ni vitisho vyake tu. Sawa na uwezo wa kuwatuma watu wanitafute mimi. Mimi ni mtu mzima, kwa nini anifuatilie? Na wakati nimeamua kuachana naye.
Sawa mpenzi wangu. Nafanya yote kwa sababu nakupenda. Niko tayari kufa kwa sababu yako. Wewe ndo mwanamke pekee ambaye una thamani kubwa sana kwa upande wangu. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye anaweza kuchukua nafasi yako kwangu.
Mimi pia Lavani, ndio maana nimejitosa maisha yangu kuja kukaa na wewe. Yule Masai chochote atakachokifanya mimi niko tayari kwa sababu yako. Lakini pia kuna sehemu mimi nilitaka niende, nitarudi baadaye kidogo.
Basi sawa. Naomba kuwatekea. Si unamjua yule?
Ah, sawa.
Kuna sauti ndani
Chako, hujua unazingua sana. Kiani nikikwambia watimue wadogo zako nije tuenjoy mimi na wewe hutaki. Ila nilichokigundua kwa sasa ni bora tuachane tu. Kwa sababu unaonekana unawajali sana wadogo zako kuliko mimi.
Naomba tusifikie huko mpenzi wangu. Nimeshajaribu kila njia. Lakini wale ni wadogo zangu. Siwezi kufanya haraka hivyo unavyofikiria wewe. Tambua kuwa mimi nakupenda sana. Unaposema uniache, unadhani mimi nitakuwa katika hali gani? Nimeshajaribu, yani huwezi amini. Nimejaribu mpaka kumpa mdogo wangu sumu ili afe. Nimeamua kukuchagua wewe na sio yeye. Angalikuwa yeye ndo ndugu yangu. Hivyo huoni kama kuna upendo wa dhati hapo? Mpaka mimi nadiriki kumuua mdogo wangu kwa ajili yako. Sema tu kuna mistake zilitokea, sikufanikiwa, lakini nakuahidi nitatimiza na tutakuwa na uhuru na mapenzi yetu.
Hivi wewe ni mara ngapi mimi nakuelekeza lakini bado unielewi? Na sisi watoto wa kiume sasa hivi hatupendi kubembeleza sana kwa watu wanaojisikia kama nyinyi. Halafu isitoshe, wanawake mbona mpo wengi siku hizi? Unaona hii rangi? Yaani hivyo wenyewe ninapokuambia kuna mademu leo kesho wanaitaka. Kwa hiyo mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe nikae nikubembeleze kila siku. Tokea majuzi mimi nakulilia shida lakini bado hutaki kunisaidia. Nimekwambia tu nisaidie 20,000 ila hauhitaji kunisaidia. Yaani hapo penyewe ninapokuambia nikiingia zangu hapo kati hapo kuna mishanga zikibao inanitaka.
Hapana Side, naomba usinifanyie hivyo. Tambua kuwa mimi nakupenda sana. Naelewa kuwa muda ulionipatia umeisha, lakini nimefanya kila namna. Ila nilikuwa naomba uniongeze siku nyingine mbili. Mimi nitafanya juu chini ili wale waondoke pale nyumbani, uje tuishi kwa amani. Unajua kabisa mimi bila wewe siwezi. Wewe ndio umeshikilia moyo wangu. Unavyosema uniache, nitakufa mimi.
Sasa kama ungekuwa unanipenda ungekuwa unanitesa kiasi hiki. Mimi nakwambia itimue midogo zako utaki kuitimua, unasubiri nini? Tuachane tu. Kama ungekuwa unanipenda kwa kila ninachokuambia ungenisikiliza. Lakini nikikwambia wewe unanikataa, nikikwambia unanikatalia. Yaani nafika stage mpaka natumia sabuni wakati wewe upo.
sababu wadogo zako. Ila usiwaze. Na kuanzia leo naomba unikome na usinitafute tena mpaka utakapofanya maamuzi. Ukishajiona umewatimua wadogo zako, basi utanitafuta.
Laki, mbona nakuja kila siku pale nyumbani ila sikukuti? Na unapenda kumwacha Raya mwenyewe. Na unajua hali yake ilivyo. Na dada yako pia unamfahamu. Maana nilikuja jana na kama nisingetokea unkuta ashakufa. Maana nilimkuta na mbana na mtu.
Acha tu. Yaani mimi mwenyewe naumia sana kwa vile vituko ambavyo dada anamfanyia Laya. Yaani utafikiri sio binadamu kabisa. Na kila ninapomwambia anaona mimi bwege. Hapa yenyewe nimetoka kupigana naye. Na hapa nilipo namtafuta shemeji yako kwa sababu kuna swala niliongea naye kuhusu kunitoa mimi na Laya pale, kwa sababu tumechoka kabisa mateso ya dada.
Pole sana. Mimi ningekuwa na uwezo ningewasaidia. Ila kutokana na pale kwetu chumba yenyewe ni kimoja, afu kiangalia familia yenyewe. Hilo sijali. Nitapambana na kuulizia nihakikishe mnapata msaada. Mnajua nyinyi ni ndugu zangu. Lakini pia kama umeamua kumshirikisha shemeji, ni jambo zuri. Yeye ataweza kuwasaidia kwa wepesi.
Asante sana rafiki yangu. Unajua unatujali sana. Na mimi nitafurahi zaidi kama utapata huo mwafaka. Ila ngoja niwahi nikamfuate shemeji yako ili nijue amefikia wapi.
Sasa basi, naomba wewe urudi nyumbani. Acha mimi nivae hili jukumu. Nitazunguka huko mtaani, nikimwona Sabai nitampa hizi taarifa ili awafuate huko huko nyumbani. Usije ukakaa huku ukakuta kule amepata tatizo Raya.
Sawa. Basi ngoja mimi nirudi nyumbani nikamwangalie Laya, kwa sababu nikicheza dada atamwangamiza kabisa. Lakini naomba usisahau, siku ukipata muda uje pale tukae tupige story, tuongee mawili matatu.
Sawa, hakuna shida.
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, kuna anaye.
Nisikilize nikwambie Masai. Nishakwambia mimi na wewe kurudiana usahau. Sijui unanielewa? Na siku nyingine tukikutana sitaki unisimamishe. Mwenzako sasa hivi nina penzi jipya. Sijui unanielewa?
Lakini mama Yoyo, wewe unajua ni kiasi gani nakupenda. Eh? Na ile chumba unaniachia mimi naona ni kubwa kuliko maelezo. Kwani tusirudi nyumbani tukaendelea na maisha yetu? Eh? Tizama sasa hivi na ninavyoteseka na hangaika kila kona. Yote natafuta wewe. Leo nakutana na wewe hapa na kuomba kitu turudi nyumbani naanza kuleta maloloso.
Nakwambiaje na bado. Yaani hicho chumba utakiona kama uwanja wa mpira. Kwanza sielewi hata nilikupendea nini. Cheki hizo ndevu. Yaani mimi sawa, mimi ni mweusi. Basi baada hata ningechagua mwanaume mweupe nikakupata wewe mweusi. Sijui nililogwa. Yaani mpaka leo sielewi ujue. Maana mwanaume mwenyewe hiki. Sasa hivi mwanaume nilompata, yaani sijui nikwambie nini ili unielewe. Ananilizisha mpaka ananilizisha tena. Mpaka sielewi nilikupendea nini.
Jamani usiseme hivyo mama Yoyo. Wewe unajua kabisa kama tatizo ni hilo. Nilishakwambia tunaenda kutafuta dawa, tufanye kitu ambayo inaeleweka. Leo unaanza kunisalilisha barabarani. Eh? Rafiki yangu Lafani mpaka nampa kasi ya kutafuta wewe. Na nikikuta na ile bwana nyingine yoyote nasema nachinja kitu.
Sikiliza nikwambie, kama pesa ananipatia, mapenzi ananipatia na enjoy ninavyotaka. Na kula ninachokitaka. Yaani kiufupi, mimi kurudiana na wewe usahau.
Kuna sauti ndani ya moyo inalia kimya kimya, hakuna anayesikia, ni machozi ya binti mlemavu. Nilizaliwa tofauti, dunia ikanicheka. Hatua zangu nzito, lakini ndoto zangu kubwa.
Waliniona mzigo, wakaniita majina, lakini moyoni nina maumivu yasiyo na tiba. Mama alilia, baba kanyamaza,